Umeona inanoga? Kusema kweli inavutia wafanyabiashara.
Wafanyabiashara.
Kwa hiyo tuna Twinsco ambao tunataka iwe inatambulika sana. Kuna siku tutaita press conference kama hivi kwa ajili ya Twinsco. Kuna wadada na wakaka na vitoto mapacha wanne watatu, inavutia sana. Kwa kila mwaka kutakuwa kuna tuzo za mapacha ambazo zinaendelea, mtakuwa mnaziona na nyie pia mtashiriki kupiga kura.
Ni umoja au ni undugu tu ambao unasababisha mpaka muda huu tuko pamoja, mpaka tumetoka tulikotoka tukafika hapa. Na sababu mpaka tumefika hapa ni kwa sababu pia hiyo hiyo Vivo. Na mpaka tumefika hapa kwa sababu tuna Vivo zaidi ya miaka mitano. Mitano?
Sita sasa hivi.
Sita tunayo mpaka sasa hivi. Na jipya zaidi tulofurahia kwamba kuna nyingine mpya zimekuja ambazo zina ubora zaidi kuliko ile ya mwanzo. Ndio kilichotuvutia mpaka tumekuja hapa, na tunajivunia sana siku ya leo kufika hapa kabisa. Kwa hiyo ni hivyo. So na hawa ni kaka na dada, si ndio? Kwa hiyo mwelewe hilo hapo, lakini tuko pamoja.
Ile zawadi ya Vivo unasema utanunua, utampa huyu, utampa huyu.
Mimi nampa huyu. Hamna shida, nampa huyu.
Ananipa doto mwenzake.
Asante sana. Okay, pamoja.
Asante sana, tunashukuru kwa mwitiko wenu. Mimi naitwa Precious Chobis, Kailicious Chobis, kwa pamoja tunatumia Chobis Twins. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa leo, tumekuwa brand ambassador wa Vivo au influencers wa kampuni ya Vivo. Kwa hiyo hiko ndo kikubwa ambacho leo tulikuwa tunatamani muje ili tulifikishe hilo kwa wote mashabiki zetu na Watanzania wote kwa ujumla. Sisi kama Chobis Twins tumepokea dili hii ya kuwa ma influencers au ambassador wa Vivo, sio kwa sababu tu kampuni imekuja ili tuingize pesa, kwa sababu tunafahamu walio wengi, lakini ambao hawajui ndio tuwajuze. Kampuni ya Vivo ni kampuni ambayo kihistoria ilianzishwa tangu mwaka 1995 na ni kampuni ambayo ina simu nzuri sana ambazo zina uwezo mkubwa wa kukaa na chaji, zina mvuto vizuri kabisa, tutawaonesha hapa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimefanya tukubali hii kwa uharaka au wepesi ni kwa sababu ya uzuri wa bidhaa zenyewe za Vivo. Kwa kueleza tu kwamba tunashukuru sana kampuni ya Vivo kutuona kwenye nafasi ya kuwa ma-influencer, kuwaambia Watanzania Vivo ni nini na kwa nini watumie Vivo. Lakini pia tunashukuru sana pia kwa ujio wenu. Labda Pacha kama kuna kingine cha kuongezea, ongezee zaidi. Kuna mengi zaidi yataendelea mbele, lakini Pacha na yeye aongee chochote.
I said tunashukuru sana. Hii ninaweza kusema ni nafasi yetu ya kwanza kuaminiwa kutangaza kitu kama maambassador ama influencer ambao tunaweza kufikisha kwenye jamii kitu fulani, tukakielezea, tukaonesha kama kina matumizi mazuri kwa watu. Kwa hiyo ni kuaminiwa. Kwa hiyo ni fursa kwetu na tunashukuru sana. Kikubwa leo ni Vivo, ni Vivo na sisi hapa, kwa sababu ni product nzuri ambayo tumeitumia. Mimi binafsi nimetumia Vivo kwa muda mrefu sana. Ingawa pacha ananizidi zaidi.
Yeah.
Tena Vivo yake ya mwisho iliibiwa, nililia, pressure ilishuka.
Yeah, jambo.
Kwa hiyo ni simu nzuri sana na hii ni fursa kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Tutakaribisha maswali zaidi baadaye. Najua waandishi kwa maswali ndio nyumbani. Tutakuwa tunajibiana hapa leo kila swali. Tunaruhusu kila swali.
Ah, umewaruhusu.
Kila swali.
Yeah, karibuni sana. Chance, labda kama kuna cha kuongeza.
Watu wametegemea kumuona shemeji katikati yenu hapa.
Ah, hapa. Mmoja.
Imekuwaje? Ubavu uko wapi ubavu?
Ubavu haupo.
Ubavu haupo.
Ubavu haupo. Sisi sasa hivi bwana mtaona baadaye. Kuna wageni wetu hapa tutawaalika hapa. Sio kama ni mashemeji, lakini tutawaalika hapa. Ni marafiki zetu tu. Mtakuja muwaone.
Sawa, Chobis, wakati mnaanza muziki tulikuwa tunaona karibu sana na Babu Tale.
Jani. Yeah.
Yaani ilikuwa ni watu wanasema mnakuwa mnaongozwa kazi zenu, upandaji ni chini ya Babu Tale, mpo karibu sana na mkubwa na nini. Imekuwaje? Ni amewatupa au uongozi umekuwaje kwaje hapo katikati? Nini ambacho kinaendelea kati yenu na Babu Tale?
Hapana, hajatutupa. Babu Tale ni baba yetu wa hiari. Marehemu baba yetu alikuwa ni rafiki wa Babu Tale. I mean, rafiki wa kaka yake Babu Tale ambaye ni marehemu Abdu Bonge. Kwa hiyo wao ndo walivana sana, naweza nikasema kuliko hata Babu Tale, japokuwa Babu Tale pia ni familia.
Kwa yeye kama mnavyojua yupo kwenye majukumu yake mengine ya wananchi zaidi. Yaani nyinyi ni kasehemu tu kwa kulinganisha na ukubwa wa majukumu ambayo yupo nayo. Kwa kiukweli yuko busy sana na huko, yani sana. Kwa hiyo sio kwamba ametutupa, tupo naye, though amebanwa sana na hayo majukumu. Yeah.
Na labda kuweka sawa, hajawahi kuwa bosi wetu Babu Tale.
Kabisa.
Yaani he's just a father,
Hajawahi kuwa manager.
Yeah.
yeah, na ana support kama baba tu mlezi pale ambapo anabarikiwa kusupport. Lakini hajawahi kuwa meneja wetu wala hajawahi kuwa binded na chochote kinachotuhusu.
Yeah.
Anaweza kusimama kama mshauri, kama supporter wa kawaida kama wengine.
Sisi tumekuwa toka tumeanza mziki hatupo kwenye lebo yoyote, hatuna investor wa kusema labda ndo huyo anatia hela kwenye kazi zetu. Tunafanya kazi zetu wenyewe kwa kujipambania. Kwa hiyo sio kwamba tunatamani kusainiwa na lebo ya WCB, ila tunaweza tukatamani kusainiwa na lebo yoyote ambayo inafanya vizuri Tanzania. Iwe WCB, iwe Kings Music, iwe kule kwa Konde Gang, popote. Lakini ili mradi inafanya vizuri na ofa ikija mezani basi haitubananishi sisi wala management yetu, kuna fair hapo katikati, basi tunaweza tukafanya kazi na lebo yoyote. Yeah. Nje na hapo tunaweza tukafanya kazi na investor yoyote. Sio lazima awe lebo. Yeah.
Sawa. Hivi hii taarifa ya kwamba mlikuwa mna update msanii mkubwa, ni mtu maarufu. Yaani wote wawili mlitokea kumpenda yule mkaka. Ni nani huyo msanii? Ni mtu maarufu gani huyo? Ni mwigizaji au ni nani ambaye aliwachanganya mkaingia kwenye penzi wote wawili?
Chuko zuri.
Kwenda nakwambia msanii jamani.
Tuambie, ni mwigizaji au ni mchekeshaji au mcheza ngumi?
Wewe umesikia wapi? Mbona unataka kutufunga?
But sio kwamba tulikuwa tunamdate. Hapana. Isipokuwa yeye alikuwa ametu DM. Unajua uki-DM account ya Chobis Twins inawezekana hujui nani umempenda kwa sababu wewe ume DM tu pale, nimeona hey Chobis, hey, jamani nimewapenda. Kwa sasa yeye wakati ametu DM ali DM Chobis Twins account. Kwa mimi nikiingia na chat naye, yeye akiingia pacha anachati naye.
Oh, pacha ndo alikubali.
Kwa baadaye alidate na mmoja, sio kwamba alikuwa ni kwamba tumemdate wote. Lakini wakati tuna chat naye tulijikuta kwamba tuna chat naye ni wewe wote, labda tupo kama tuna interest naye kiasi. Kwa baadaye mimi niliamua kumwachia pacha. Yeah.
Pacha ulipokea kijiti?
Kwa ni Bongo Movie, Bongo Flava?
Bongo Flava. Huyo msanii huyo sorry, sijaelewa swali lako nyie.
Ah, eh. Ah, pale pale nakazia kwa ndugu yangu pale pale.
Msiende post hivi basi.
Sio msanii.
Sio msanii. Ni mtu tu maarufu lakini sio msanii. Kwani wa maarufu wote ni wasanii wa nani?
Kwa umaarufu wake unapatikana kwenye nini huo shida hizo?
Okay, sasa nimeona kuna Mchina si nani hatujafahamu ni nani ambaye yuko
Siku nyingine. Tutakuwa tuanze na utambulisho wa koti. Sawa. Huyu anaitwa Hani. Yeye ndo mkurugenzi mkuu wa Vivo Tanzania. Kwa hiyo labda anaweza akawasalimia kidogo. Yeah, just say hi then yeah, introduce him Vivo.
Hi, this is Hani from Vivo Tanzania.
Yeah.
I'm the country manager in charge Vivo Tanzania.
Yeah.
And today is very happy to meet you guys and Chobi Twins. We glad to invite Chobi Twins to be our Vivo ambassador and to promote our Vivo.
Yeah.
In the future, I believe Vivo, this brand will all famous in the Tanzania. So hopefully we can get more awareness in the Tanzania.
Yeah. Sure.
Thank you.
Pia by the way, hongereni pia Chobins kwa sababu mmesema ni mara ya kwanza mnafanya brand ambassador wa simu za Vivo. Pia pengine mashabiki wenu wangependa kujua ni mmekubaliana kwa mkataba wa kiasi gani pia kazi yenu ya kwanza mpaka mkaamini kufanya kazi na kampuni ya simu ya Vivo.
Kwa kuanza itakuwa ni miezi kadhaa ambao kama kampuni ni lazima wawe na muda wa kujiridhisha kwamba hii kitu ina impact kiasi gani. Kwa hiyo ikiwa wamejiridhisha kwa namna ambao wao wanaangalia nini kwenye matokeo haya ya miezi kadhaa, basi huenda tukaingia kwenye makubaliano ya miaka miaka sasa na kuendelea. Yeah.
Kwa kiasi gani sasa?
Kwa kiasi gani hiyo miezi?
Mmesaini hapo milioni mia ngapi?
Kwa milioni mia ngapi? Hiyo hatuwezi kusema. Hiyo hatuwezi kusema. Hiyo hatuwezi kusema.
Sasa nimekaa hapa nilikuwa naangalia kwenye screen pale, nilikuwa naona nyundo, spana, open zilikuwa zinatumika kugonga screen ya Vivo. Sijajua Labda ni simu za uimara kiasi gani, kiasi kwamba tuna uwezo wa kujaribu hizi simu kuvunja, zinavunjika, hazivunjiki? Labda mtuelezea.
Na mambo ya haianguki.
Imeanguka.
Haianguki. Ah, imeanguka.
Sawa, sasa ujue unapokualisia, unapokuwa unatengeneza tangazo ili livutie, kama wewe imekuvutia kuona nyundo pale na gonga, ni wazi kwamba ni kwa sababu ya kuonesha ukubwa na uimara wa iko kitu. Haina maana kwamba tuchukue nyundo jamani tukagonga, sio ukafanya washabiki wetu warudi Chobis, mlituambia tukigonga na nyundo fresh. Kwa hiyo inaonesha ugumu wa Vivo. Kiukweli Vivo ni simu ngumu sana.
Sana sana.
Yaani sana. Watu watumie Vivo alafu wenyewe watakuwa watatoa ushuhuda wa uhalisia. Tutatoa room ya washabiki wetu ambao ndo kwanza wanaanza kutumia Vivo na Watanzania wengine wanaotusikia ambao wamekuwa wameshawishika kupitia hiki ambacho sisi leo tunakifanya. Watoe comment zao pale. Mtu aseme ashare experience ya alivyotumia Vivo. Ni simu ngumu sana, ina kamera nzuri, haina kuchuja kamera. Kuna simu unaweza ukatumia leo ikiwa mpya, ukipiga picha ile picha inajitahidi kuwa clear. Lakini baada ya muda inapoteza ile uzuri wa quality yake. Vivo haina hiyo. Hata utumie miaka mingapi mpaka inaisha, kamera yake iko vile vile kama unavyonunua mpya, haichuji. Kwa hiyo ni simu nzuri sana, ni simu ngumu sana. Yeah.
Mi mtoto wetu mmoja anayo, mtoto wa dada yetu wa kwanza ana ya Y series za mwanzo kabisa, anaiangusha kila siku, haijawahi kupasuka.
Pia. Ngumu mno.
Kwa hiyo ndio maana unaona wameonyesha mifano hiyo. Ni ngumu kuanzia zile level za chini mpaka hizi V series za juu.
Yeah.
Sawa sawa. Wapi zinapatikana simu za aina ngapi? Pia hizi Vivo pia ipi kali sana? In case labda Vivo wangu labda imepata damage, wapi rahisi kwangu kutengeneza?
Sawa. Kwa hiyo kwa upande wa Vivo zinapatikana nchi nzima, Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kwa Tanzania ni popote unaweza ukaipata mkoa wowote. Kama imepata shida, Vivo wana service center yao ambao unapeleka wanakufanyia kila kitu. Kama ni ya ipo ndani ya warranty, hakuna simu ambayo ina warranty chini ya miaka 2 ya Vivo, haipo. Kwa kama ipo ndani, shida ni ya ndani ya warranty, watarekebisha kulingana na warranty yake. Lakini kama ni nje ya hapo, basi kuna gharama ambazo ni kidogo tofauti na ukimpelekea fundi wowote. Kwa hiyo zinapatikana nchi nzima na service center ipo ya kupata hizo huduma zote, ambapo ni Kariakoo.
Kuna Y series, kuna V series.
Kuna Y series, kuna V series.
Sawa, mimi naomba nimalizie kwa hili.
Asante pacha. Yeah.
Uzuri wa wasanii mnaonana sana, watu maarufu mnaangaliana kazi zenu. Pengine wakaribishe wasanii kadhaa ambao mnajua wanaposti kazi zao hazina quality, waje waishi na Vivo.
Tena yani watu wasiishi kwa kukalili. Unajua watu wanaishi kwa kukalili, eh? Yaani mtu anajua nisipotumia simu aina fulani basi sitaonekana msanii. Hakuna kitu kama hicho. Simu ni nzuri na kamera yake ni nzuri. Na kama nilivyosema haigandigandi. Kuna simu unaweza ukajishoot TikTok ikatoka video kinajivutavuta, lakini Vivo ni ujishuti popote inatoka vizuri kama ilivyo. Kwa watu wasiishi kwa kukalili, waje kununua Vivo, wachukue Vivo, watumie Vivo, watashare experience wao wenyewe. Mvuto ndo kabisa, zina mvuto mzuri. Naweza kuonyesha kidogo, eh? Unaona? Zina mvuto, yani zinavutia sana. Kwa hiyo watu watumie Vivo, waache kukalili. Kuna Y series, kuna V series. Y series ni zile ambazo zimezingatia hizi bei zetu tulio Watanzania wengi. Kwa hiyo haikuwa kwamba unatoa tu simu za mamilioni za shilingi ngapi ngapi, hapana. Ni nzuri zote na kwa bei zote. Kwa hiyo V series ni zile kwa wale ambao tunapenda kutumia zenye mabei makubwa na kali zaidi hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Nyie kama brand ambassador mmeshapata nafasi labda kwa watu wengine ambao ni mashabiki zenu, kuna chochote mmewaandalia in term of labda challenge mtu anaweza kufanya au umeandaa nini kuhakikisha hata mashabiki pia labda wanaingia katika moja ya nafasi ambao wanaweza kupata Vivo kwa urahisi zaidi?
Hiyo ni tutaitangaza soon baada ya hii kuona ni challenge gani inaendaje na zawadi ni Vivo au ni nini. Kuna vitu vingi hapa Vivo. Naweza kawa zawadi ni hiyo simu na vitu vyake. Kuna mpira huo Jane, nikikupa kwa mfano wewe nikakupa chukua mpelekee mtoto, atautumia huo mpaka. Mpira mgumu kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna chupa ile, vitu tofauti tofauti. Yeah. Kwa hiyo tuta introduce your challenge soon baada ya hii.
Nyie pia ni wasanii, labda mshategemea labda huenda mkatoa nyimbo kabisa ambazo zinahusiana na kampuni katika kuvutia zaidi.
Sasa hiyo ni sisi na kampuni yetu tukikaa, kwa sababu ndio kazi imeanza.
Sasa hiyo sisi na kina nani sasa?
Maana ambassador maana yake kuna plani ziko mbele zaidi. Huu leo ni utambulisho, lakini zipo plani zitakuja, labda tufanye kitu hiki, tufanye kitu hiki, ndio maana ya kuinfluence.
Yeah.
So zote zitakuja na tutaziona.